Leo tutaangalia vitabu ambavyo ni vizuri sana kuvisoma na mimi navishauri mtu avisome ndani ya mwaka huu 2024. Bila kupoteza muda nitaenda moja kwa moja kwenye vitabu ambavyo mimi nadhani ni vizuri zaidi mtu akavisoma ndani ya mwaka huu 2024. Kitabu cha kwanza kinaitwa The Pathless Path by Paul Millerd. Hiki kitabu ambacho kinaitwa The Pathless Path by Paul Millerd chenyewe kinaelezea masuala sana ya career, yani kama wewe labda masuala ya career, unajua tunazungumzia masuala ya career, kuna career za aina tatu kubwa. Kuna career goal, career path and career development. So hiki kitabu kimeelezea sana masuala ya career, maisha na nini. Kama mtu labda tufikirie labda mtu unaanza kujitafuta, sawa. Hiki kitabu kinazungumzia sana masuala hayo ya career. So na recommend sana kwa mtu ambaye anataka ajue zaidi masuala ya career, basi hiki ni kitabu ambacho ni kizuri zaidi kwake. Lakini kitabu kingine kinaitwa Someday is Today by Mathew Dicks. Someday is Today by Mathew Dicks. Hiki kitabu chenyewe kinazungumzia masuala ya mtu ambaye anaanza kitu from the scratch, yani kama lazima hata kama ni biashara au kitu chochote kile ambacho unakianza mwanzo kabisa, basi hiki kitabu ni sahihi sana kwako endapo unataka uanze jambo fulani. Sasa unataka uanze labda masuala ya biashara au labda unataka uanze masomo, kuna kozi mpya unataka uianze, basi hiki kitabu cha Someday is Today ambacho kimeandikwa na Mathew Dicks, hiki hapa ni best sana kwa swala hilo la kuanza kitu. Sababu mwingine anaweza akawa labda na frustration kwamba nataka nianze kitu fulani, labda sipo familia nacho, sawa, au hauna expert yoyote, expertise ya kitu ambacho unataka kukifanya, alafu labda hakuna experience yoyote ambayo unayo. So hiki kitabu kitakupa jinsi gani ufanye, yani ufanye vitu gani vya msingi ili viweze kukusaidia katika jambo lako. Hiki kitabu kingine cha tatu kwa leo kinaitwa Beyond Wealth. Beyond Wealth ambacho kimeandikwa na Alexander Green. Beyond Wealth hiki chenyewe kinazungumzia masuala ya investment and financial life. Sawa. Masuala yote ya unataka kufanya masuala ya uwekezaji katika nyanja yoyote, unataka kufanya uwekezaji wowote wa masuala kama ni masuala ya bonds, sawa, mambo ya hisa, mambo ya nini, vitu vyote hivyo, brokers zote hizo zimeelezewa katika kitabu cha Beyond Wealth ambacho kimeandikwa na Alexander Green. Kwa hiyo ni mwandishi ambaye ni maarufu sana. So Alexander Green ameandika hiki kitabu, kitafute pia uweze kukisoma, ni kizuri sana. Na mimi ukishakisoma hiki wewe mwenyewe utakipenda pia, ni kitabu kizuri. So kinaelezea masuala ya the roadmap to rich life. Sawa? Ile roadmap yote, njia yote ile ambayo kuweza kuelekea kwenye utajiri, hiki kitabu kimeelezea hivyo. So sisi wote ambao tunatafuta utajiri, basi kitabu tukisoma kitatusaidia sana kuweza kupata knowledge na jinsi gani tufanye hivi tuweze kufika kwenye utajiri. Sawa. Sababu mwingine anasema mbona unasema utajiri na nini? Sote tunatafuta utajiri, hakuna mtu ambaye atafuta utajiri. Sawa. Hata kama unatafuta maisha ya kawaida, lakini kitabu tukikisoma kitatusaidia zaidi kuweza kufika kwa urahisi zaidi. Sawa. Na kitabu cha nne kinaitwa The Three Alarms by Erick Partaker. Hii Three Alarms, hiki kitabu cha The Three Alarms ambacho kimeandikwa na Eric, chenyewe kinazungumzia masuala yote ya kuweka ratiba. Yaani mtu lazima uwe na ratiba, sawa? Yaani kuna ratiba ya siku, ratiba ya wiki, ratiba ya mwezi, ratiba ya yani, ratiba ni kitu cha msingi sana. Ndio maana hapa unakuja ukienda mbali zaidi unakuja kwenye masuala ya millennium goals nini, vitu kama hivyo. Sawa? Kwa hiyo wewe unapoweka malengo, wewe weka tu malengo ya muda mfupi, muda nini. Hiki kitabu kimeelezea zaidi. Kitafute, kinaitwa The Three Alarms. Hapa mwenyewe amezungumzia Three Alarms, lakini yenyewe kuna vitu vingi sana. Sawa? Kuna timetable za asubuhi na nini, vitu kama hivyo. Ukitafuta utaweza kupata vitu vingi zaidi. Na mimi unaweza kukuta labda kuna mtu mwingine anaweka alarm ili kwa ajili ya swala fulani, sababu kukumbusha event fulani, sawa. Hizo zote hizo utazipata zaidi katika hiki kitabu ambacho kinaitwa The Three Alarms, ameandika Eric. Kitabu cha tano kwa leo kinaitwa The Art and the Business of Online Writing by Nicholas Cole. The Art of Business, The Art and Business of Online Writing. Yaani kama wewe unataka uanzishe masuala ya online, sawa? Of course hiki kitabu kinakufaa sana kwa sisi ambao tuko sasa hivi tumejikita kwenye masuala ya online huku. Basi kitabu ambacho kinatufaa sana. Kama mimi ambaye nafundisha online, lakini pia kwenye YouTube pia kuna kuwepo online pia. Ni kitabu ambacho pia ni kizuri, kinatoa idea na kinakuelimisha zaidi ufanyeje online, sawa? Vitu vya kuposti, vitu ambavyo havifai kuposti, sawa? Sababu kuna vitu vingine havifai kuposti. Sio kila kitu una posti cha nani. Kwa hiyo lazima uangalie pia maadili yetu yanakuaje. So kitabu ni kizuri sana kwa masuala ya online content creator yote. Akikisoma hiki kitabu kitamsaidia zaidi. Kinaweza kikamuongezea maarifa zaidi au kikamjenga zaidi. Sawa? Yeah. Ndio maana kuna baadhi ya vitu, sawa, mtu hawezi kukuambia, amesoma kwenye kitabu akavipata, hawezi kukuambia, ila tu anakuwa navyo mwenyewe, kwa sababu pia hata kama akitaka kukuambia kwa wakati ule, labda vingine amevisahau, hawezi kuvikumbuka vitu vyote ambavyo anatakiwa akupe. So ukikisoma wewe mwenyewe utapata vitu muhimu zaidi ambavyo vitakusaidia sana katika masuala yako ya online, masuala ya kutafuta content na kuziweka vizuri. Hiki kitabu ni the best sana katika masuala hayo. Yeah. So kitabu kingine cha sita ambacho tutakiongelea leo ni kitabu ambacho nadhani nilikielezea pia katika video zilizopita. Chenyewe kinaitwa The Seven Habits of Highly Effective People. Sawa, ambacho ameandika Stephen R. Covey. Steve hapa ameelezea masuala mengi, ameelezea masuala ya tabia, sawa, kwamba tabia ya mtu inabadilika, sawa. Mtu anaweza akawa na tabia hii, kesho akawa na tabia nyingine. Ndio maana kama mtu ulikutana naye miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita, ukikutana naye of course anaweza akawa amebadilika kabisa, sawa. Tena mwingine unakuta hata dini amebadilisha kabisa, amekuwa mtu mwingine. So hiki kitabu cha The Seven Habits of Highly Effective People chenyewe kinaelezea masuala ya tabia na vitu mbalimbali ambavyo mtu anaweza akaadapt, vingine anaweza akaadapt na vingine asiadapt. So ni kitabu pia kizuri cha kukisoma. Yeah, na kitabu kingine ni ambacho kinaitwa What We Owe the Future by Williams Mark Skills. How to Owe the Future by Williams Mark Skills. Hiki chenyewe kinazungumzia masuala ya philosophy and academic na career pia inazungumzia, na masuala ya kipato pia inazungumzia. Kinaitwa How to Own the Future ambacho ameandika Williams Mark Skills. So ni miongoni mwa vitabu pia ambavyo nakushauri pia uweze kuvisoma. Yeah, kitabu kingine ambacho napenda ukisome ni kinaitwa The Go Giver ambacho ameandika Bob Bob and John David. Hiki kinazungumzia masuala ya biashara, yani kama unatafuta business idea yoyote, basi hiki kitabu kitakufaa zaidi. Sawa? Kama unatafuta business idea yoyote, hiki kitabu kitakufaa sana. Na kitabu kingine kinaitwa The Way of Superior Men by David Deida. The Way of Superior Men by David Deida. Hiki ni kitabu ambacho nacho ni kizuri sana. Kinazungumzia a spirit guide to mastering the challenges of women, work and sexual desire. So hiki kitabu wanawake pia nawashauri sana wasome hiki kitabu. Kitawasaidia sana kwa sababu kimebezi sana kwenye upande wa wanawake zaidi. Ingawa mwanaume akikisoma pia sio mbaya, lakini Kimebezi sana kwenye upande wa wanawake. Kinaitwa The Way of Superior Men by David Deida. So ni kitabu pia ambacho na recommend sana mtu aweze kukisoma, kitaongeza maarifa zaidi katika masuala ya tamaduni mbalimbali, sawa, culture na pamoja na masuala ya jinsia, vitu vyote hivyo nimeeleza sana hiki kitabu. So hiki kitabu wanasoma watu wote. Mimi ni maoni yangu tu kwamba hasa wanawake pia wanatakiwa wasome kitabu sana, lakini watu wote wanaweza wakasoma hiki kitabu na kitaongezea maarifa zaidi katika maisha yao. So hivi ni vitabu ambavyo kwa leo nadhani nimeona ni kupa hivi, nadhani ukivipitia itakuongezea ujuzi zaidi katika jambo ambalo unalifanya, au kama umeshavisoma naamini utakubaliana na mimi kwamba ni vitabu ambavyo ni vizuri zaidi na vina vitu ambavyo ni bora zaidi. Kama una maoni kuhusu vitabu hivi au kama ulishakisoma kitabu hiki, basi utaniambia ili tuweze kushare kwa pamoja zaidi. Mwisho, chini ya video hii nimekuwekea link ya affiliate marketing moja, utaiangalia hapo, utaexplore angalie, alafu uone kama unaweza ukafanya nayo kazi. Maana of course unaweza ukawa tu online alafu una kitu cha kufanya, lakini ukiklik link chini, basi inaweza ikakupa kitu fulani ambacho inaweza kukupa support kama aside hustle, aside business na vitu vingine kama hivyo. Asante kwa kuangalia video hii na tukutane katika video nyingine.